Kwanza nijibu hili la kwanza. Ni kweli kuna miradi inasuasua hasa ya ujenzi wa barabara, si kwa sababu ya serikali au sio kwamba hawa wakandarasi hawajapewa pesa. Ujue nimegundua mimi nafanya utafiti wangu, hawa wakandarasi wengi, sio wote. Mfano anatakiwa alipwe bilioni 16, anachokifanya yeye akishalipwa ile hela bilioni 10 anaenda kukamilisha miradi ya nyuma au anaipeleka katika miradi mingine, anavizia mradi mwingine ili ile 10 aikave hapa, kama wanalea mtoto kwenye chungu hivi. Lakini umeona kasi na nidhamu ya kazi ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, rafiki yangu, ndugu yangu, bahati nzuri naye ni mwana Kariakoo mwenzangu, ndugu yangu Ulega. Umeona alichofanya kule kwenye barabara ya mwendo kasi. Umeona mkuu wa mkoa anachokifanya. Si wakandarasi wote wanatimiza malengo ya serikali. Kazi yetu sisi ni kuwasukuma hawa viongozi wetu waliopewa dhamana kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Kaka, mimi mwenyewe ni mhanga wa foleni. Yaani mimi kutoka hapa Serena kuelekea let's say Kariakoo, basi ile tu msongamano ule, kama nakuwa naumwa hivi, mimi mwenyewe naumia na watu wengi wanaumia. Na najua mji mkubwa kama huu foleni haziwezi kisha kuisha kwa 100%, lakini angalau katika baadhi ya maeneo zipungue. Na niwashukuru sana, sio tu mamea wote wa manispaa. Hapa tuna manispaa ngapi? Ijiji, tuna Temeke, tuna Kigamboni, tuna Kinondoni, tuna Ubungo, pamoja na wakurugenzi wao wanafanya kazi kubwa sana, na mabaraza yote ya madiwani. Licha kwamba tunaenda kuifungua Kariakoo, lazima tufungue mji. Unajua shida ambayo nadhani huko nyuma ilikuwa inatukabili na sasa hivi kidogo inaanza kupungua, hatukuwa na barabara nyingi za kuchepuka. Ukiwa zamani unaenda Mbezi ni Bagamoyo Road we mpaka mwisho, au baadaye kachomeka Mwai Kibaki. Lakini sasa hivi unaweza ukapita Mwai Kibaki, ukapita Shoppers Plaza, ukaingia kushoto, ukaingia ndani kwa ndani, ukaja kutokea Clouds. Clouds ukaenda kule mbele, kuna sehemu unachepuka. Zile barabara za michepuko ndizo zilizosaidia sana nchi nyingi kupunguza, hasa miji mikubwa kupunguza mafoleni. Lakini pia haya ma flyovers yamesaidia sana na yanaendelea kusaidia sana. Na nimeona mikakati ya serikali kuongeza idadi ya flyover. Zipo katika manifesto ya 2025 2030. Kafuatilieni muone miradi itakayokuwa ili 2030 mtuhoji, mbona hii mlisema mtajenga, mbona hii mlisema mjajenga, mbona something like that. Nikuhakikishie, licha ya kufunguka kwa Kariakoo, Dar es Salaam inaenda kufunguka. Hili ndio jiji la kibiashara shekhe. Dodoma ni mji mkuu, ni maamuzi yaliyofanyika kihalali toka enzi za utawala wa Mzee Mwinyi, ya Mzee Nyerere, imeenda vizuri na wote tunaiona Dodoma ilivyovutika, lakini jiji kuu la kibiashara nchini Dar es Salaam, kote yote ile ndio Dar es Salaam, ndio kila kitu. Dar es Salaam ndio kila kitu, na Kariakoo ndo Mama Samia siku alisema pale Kinyerezi, Dar es Salaam ndio yenye Ikulu, Kariakoo ndio yenye biashara kubwa. Kwa hiyo kuna mambo lazima yabaki Dar es Salaam. Mimi niwaombe wenzangu na niendelee kuwaomba waendelee kufanya kazi kwa ajili ya kusaidia nchi yao, na alhamdulillah kazi inafanyika. Sasa swala la kwamba mimi, umeuliza swala la pili?
Swala la pili ni kuhusiana na issue ya Yanga, minong'ono inayoendelea kwamba wewe sio Yanga damu hivyo kama unavyosema, lakini hapo umetoka kutuambia una Ghalib amekunong'oneza anaweza kufanya kitu kikubwa sana pale.
Wala hakunong'oneza kwanza leo. Hiyo nakwambia mimi 2022 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Siku hizi mnatumia lugha iko nini? Mwaka wa mbele, si mnasema na lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze kubishana Au nisema mimi Yanga, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Ah, nakuuliza swali. Kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu nikisema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atanzuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, ndio. Sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu umchagua Rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh, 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 Sheikh. Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote, wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kimbiza huyo. Ya ibovu, ya ibovu. Mimi nachezea Yanga. Ndio, ya ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao. Hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo. Juzi nilimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza niwataje watoto wale wote hawajui wale. Hamis Kinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale. Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeniuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake kie, Minziro chumba chake cha kwanza hapo. Kipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto tayari. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa Mtandovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mie Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti kani niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemshika, atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo wadogo acheni waseme tu, waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari ni riski, kija leo nakataa. Mi lofa. Kataa, wa kuja bwana. Tena wakati ule viongozi wangu mambo ya kiriski niacheni bwana. Mi Yanga nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile A. Yao kina mliowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee Mzimba. Muulizeni Yanga B, alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids. Inaitwa inatamkwa hivyo Kidis, ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga.
Kuna mtu sio katoka juzi Rombo, katoka si Nyantilimba ananielekeza mimi Yanga kweli? Haki hiyo jamani. Mimi nimecheza Yanga digi digi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapaka kama dakika 45 tu. Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B, saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper. Bwana nielekeza mie. Kinye anafanya mazoezi, ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski na nielekeza mie Yanga, anapata haki ya kuniambia mie sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudia anafunga. Kitwana Manara akaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara akaanzia pale. Leo nani anielekeza mie Yanga? Okay, kwa mfano mimi sio Yanga. Kwa hiyo linalosema la uongo. Sawa, mie sio Yanga. Mie Coast. Sawa, linalolisema la uongo. Apingeni hoja. Mimi nitegemea watu watakuja na hoja, hii uongo hii. Unanipinga kwa sababu mimi sio Yanga. Ah, we Yanga. We Yanga. Ya baba yako ile. Swali lingine.